Yesu. God is good. Kuna ladha ya kucheza, kuna kiwango cha kucheza na kiona rohoni bado. Emiliani, kamata mic. Haleluya, hosana, amen. Tucheze tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tabasamu kanisa. Tabasamu. Haleluya. God is good. Pokea tabasamu wiki nzima kwa jina la Yesu. Pokea tabasamu kwa damu ya Yesu. Hebu cheza kidogo. Yes. Yes. Hallelujah! Jesus Christ. Jehovah Shammah. Jesus Christ. Jehovah Shammah. Yesu wetu mzuri sana. Haleluya. Nasema Yesu wetu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wamekusudia mabaya, lakini Bwana amekusudia mema. Yeyote aliyekusudia Bwana, Baba anayageuza kuwa mema. Haleluya! Yesu, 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 Yesu. Haleluya! God is good all the times. Laiti ungeijua nguvu iliyo ndani ya sifa, ungemsifu Mungu wakati wa machozi. Msifu Mungu kwa jina la Yesu. God is good. Tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tumekuwa na mfululizo wa somo la toba ya misingi na kushauri ambaye hauji kanisani labda katikati ya wiki, lifuatilie somo la toba ya misingi YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni somo zuri ambalo litakuongoza kwenye kuomba toba kwa ajili ya mwili wako huu wa nje na wa ndani. Amina. Kuiombea toba nafsi yako, kumwombea toba mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Viko vingi sana Mungu anataka kuongea na mwanadamu, lakini kumbuka Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Moto, ili uongee na mwanadamu lazima huyo mtu awe moto pia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi peke yake ndiyo yatakayokufanya uwe moto. Kwa hiyo kuna kipindi unasikia kabisa kiu ama unakosa usingizi, haujui kwa nini umekosa usingizi, kumbe ni Mungu anataka kuongea na maisha yako. Mungu anataka kushusha ujumbe. Umekosa tu amani, badala ya kuingia kwenye maombi unang'ang'ania simu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni muda Mungu anataka aongee na wewe. Sasa masikio ya rohoni yakiombewa toba, wakati kama huo unasikia sauti ya Mungu ikisema na maisha yako. Mwambie jirani yako karibu nyumbani kwa Yesu. Mgeukie, mwangalie alivyopendeza, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Hebu tabasamu, mwambie karibu, welcome to the arena of liberty. Mwambie karibu sana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Toa notebook yako, toa Biblia yako. Zaidi sana fungua moyo wako, na kama hauna Biblia hard copy, na kushauri leo uinunue. Amina. Naomba tuwe tuna Biblia zetu hard copy, maana Mungu anaongeaga kupitia neno lake. Kwa hiyo anza kutumia Biblia kila unapokaa, hakikisha Biblia yako ipo hapo kama ambavyo simu ipo. Maanake kuna muda Mungu anataka popote pale ulipo akusemeshe. Sasa kuna neno akiliachilia ghafla unapata amani moyoni. Nataka nikwambie kila neno unalosoma kuna spirit inatoka ndani ya neno inaingia ndani yako, na ni spirit ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni kama mtu anayependa michezo, hawezi kupita siku hajatafuta habari ya michezo. Nini kimeendelea kwenye timu anayoipenda? Lazima atafanya utafiti, kuna nini kimetokea leo, mkurugenzi wa timu amesemaje? Ndivyo hivyo hivyo na wewe uliyeitwa na Mungu, jitahidi kila wakati upate update za Mungu. Leo Mungu anasemaje juu ya Jumanne? Ni andiko gani linanivusha? Unafungua Biblia unakuta anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitakutoa kukufanya kuwa nuru ya mataifa. Unasema wow, kumbe nina thamani mbele za Mungu. Tumeshindwa kujua thamani iliyo ndani yetu kwa sababu hatusikii nini Mungu anasema juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mungu awabariki sana wote waliofanya juu chini ili ibada ikakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Waliofanya effort zozote, walioomba, waliofanya vyovyote, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19 ndiyo andiko letu la somo la toba ya misingi. Kwa nini tunaiombea misingi? Maana misingi ikiharibika, nyumba inayoinuliwa haiwezi kuwa imara. Na tupo katika kipindi cha ujenzi. Ujenzi wa mwili wa Kristo wa Tanzania unategemea misingi iliyojaa matengenezo ya mtu anayeomba toba ya kweli. Toba ya kweli sio kutamka toba, ni kuishi mageuko. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli sio tu kusema naomba toba, naomba toba. Toba ya kweli ni kuishi mageuko. Kama unaandika kuishi mageuko, maana yake nini? Nilikuwaga mlevi na sasa ninataka kuacha pombe. Kwa hiyo unaomba toba kwa ajili ya roho ya ulevi, alafu unaanza kufuta simu za wale wanaokualika kwenye baa. Unafuta namba zao ukiamini kabisa kwa kuwaondoa hawa watu sahihi watakuja. Kama unaandika, andika the right path starts, the right people follow. Njia sahihi huanza, watu sahihi hufata. Tumekosa watu sahihi mara nyingi kwenye maisha yetu kwa sababu hatuko kwenye njia sahihi. Unamwambia Mungu, kila ninapoenda sehemu mpya nakuta watu wale wale. Ile sehemu mpya ni yeye alikwambia uende. Taifa la Israeli lilipokabidhiwa, Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wote? Taifa la Israeli lilipokabidhiwa ile nchi ya Israeli, kuna watu wa kabila la Benjamini walifanya kosa. Wakamkamata mtu ambaye alikuwa ni mpita njia, wakamchukulia mke wake, wakamfanyia kitu kibaya. Yule mwenye yule mke akashtaki kwa Israeli yote. Israeli ikatoka ikapigana na Benjamini. Benjamini kabila moja. Kabila 11 zikapigana na kabila moja. Lakini mara ya kwanza ya vita walienda kuuliza kwa Mungu. Wakamwambia Mungu, Benjamini ametukosea, amefanya vibaya kwa mke wa mgeni, tukapigane naye. Mungu akawaambia nendeni. Walipoenda wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa, walienda vitani. Hiyo ni kitabu cha Waamuzi sura ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuangalizie ni Waamuzi ngapi, ukipata muda ukiwa nyumbani ukasome. Ni Waamuzi sura ya 19. Waamuzi sura ya 19 yote. Wakaenda tena mbele za Mungu wakamuuliza Mungu, tukapigane na Benjamini maana amekosea, amebaka mke wa mtu. Wakatoka wakaenda wakapigana naye. Biblia inasema wakapigwa kuliko jana. Walipotoka mara ya tatu wakamlilia Mungu, wakamtolea na sadaka, wakamwambia Mungu, mbona tunapigana na mtu aliyekukosea na wewe ndio uliyesema kwamba mmoja akikosea anaadhibiwa kwa namna fulani, mbona ametupiga? Mara ya tatu Mungu akasema nendeni mkapigane naye mtashinda. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wakaifagia kweli kabila ya Benjamini. Nisikilize mtakatifu, usiende kufanya kitu chochote kabla Mungu hajakupa full details. Amekwambia nenda kapigane, amekuhakikishia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Amekuruhusu kweli, nenda kapigane, amekuhakikishia ushindi. Kuna watu wanataka Mungu aingilie katikati ya safari, hawakuanza naye mwanzo. Mwanzoni haukuanza na Mungu na sasa umepigwa, unaenda unamwambia Mungu, nimepigwa, ninaomba nitetee. Anakukumbusha misingi. Mwanangu, tulianza wote katika misingi. Kwa hiyo toba hii ya misingi ni toba ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kabila 11, laiti wangemsikiliza Mungu vizuri, wasingepigwa mara mbili walizopigwa, walikufa watu 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ya vita, Biblia inasema wakafa watu 10,000. Wakashangaa, mbona tunaenda kumpiga mdhambi, mtu aliyekukosea, lakini bado tunapigwa. Wakaenda vitani mara, Biblia inasema siku ya pili wakafa 20,000.
Biblia inasema Israeli ikamlilia Mungu ikasema, mbona tunashindwa mbele ya ndugu zetu? Siku ya tatu Mungu ndo akaachilia full details, akasema nendeni, hamkosi, mtampata. Katika kabila la Benjamini wakapigana nalo lote, wakalimaliza, wakabakiza wanaume 700. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kubali kupewa full details na Mungu, lakini Mungu haongei na sikio ambalo halina usikivu wake. Taarifa za Mungu haziingii kwenye sikio lolote. Taarifa za Mungu zinaingia kwenye sikio la kuhani. Na Biblia anasema baada ya kufa kwake amewafanya makuhani. Kwa nini awafanye makuhani? Maana anajua huko mwishoni sitaongea na wote, nitaongea na makuhani wangu, wale ambao nimewaita kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 6:16 mpaka 19, msomaji wangu.
Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 19.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisani ni sehemu ya matengenezo. Kwa hiyo ukisikia vitu 6 au 7 anavyovichukia Mungu, unajichunguza, mimi ninavyo vingapi? Unaweza ukavisikia hivyo 7, unavyo wewe 8. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyingine umejiongezea hapo na ya kubeti. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudia kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mithali 6 mstari wa 16, kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Alafu anasema naam, viko 7 vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Vifuatilie hivi vilivyotajwa hapo, kama mmojawapo unacho, alafu unaambia Mungu niongeleshe, Mungu nimeonewa. Hapana, ni lazima uingie kwenye toba, Mungu akuone kwa sura yake. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana yake utakatifu kwako unakuwa ni reflection kwa kuwa baba yako ni mtakatifu. Unapoingia kwenye toba unamwakisi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwakisi baba yako kwa toba. Unapoingia katika toba juu ya mwili wako, viangalie vilivyotajwa, alafu jumlisha na ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zinatendeka leo Adamu pia alikuwa azijui. Ingawa dhambi iliingia akawa yeye lango, lakini kuna vitu leo watakatifu pia wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka una tunguli ndani, umeokoka unakwenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Adamu hajawahi kwenda kwa mganga. God is good all the times. Nataka nikwambie, kila sauti iliyopo kwenye ulimwengu ina maana yake. Kila sadaka inayotolewa kwenye ulimwengu wa roho inashika vizazi. Sasa jichunguze, umealikwa sehemu ngapi usizozijua zimeshikiliwa na Mungu gani, na ulifika ukashiriki. Kuna roho inatoka pale na inakuwa na madai halali. Ndio maana tukimwombea mtu mwenye pepo tunaanza kulipa madeni kwa damu ya Yesu. Tunatamka damu ya Yesu ikalipe madeni yenye uhalali, kama kuna madeni yenye uhalali. Sasa nataka nikwambie, ni damu ya Yesu pekee ndio inashughulika na kutoa madeni yenye uhalali, vifungo ambavyo vimeshikilia kwa uhalali. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Kama unaandika, andika: hakuna madhabahu isiyokuwa na damu. Hakuna madhabahu isiyokuwa na damu. Hivyo kuhani lazima ajue kuhusu damu ya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna madhabahu isiyokuwa na damu. Madhabahu ya Mungu ina damu ya Yesu. Kabla wewe hujaja hapa usiku, tunakuwepo hapa tunaomba damu ya Yesu kwenye madhabahu. Damu ya Yesu ije iongee juu ya maisha yako. Damu ya Yesu isimame katikati yako na madeni. Madeni ni ya kimwili, ni fedha, lakini kunaweza kuwa kuna spirit nyuma. Ndio maana ukimaliza madeni, Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu wasipokuwa na madeni mikono inawasha, si ndio?
Si mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Usipokopa hausikii amani, lazima uende ukatafute deni sehemu. Sasa ikiwa deni ni roho, ni damu ya Yesu inatakiwa kusimama hapo kuiondoa roho ya madeni, ili ukishamaliza kulipa usikope tena. Biblia inasema hamtakopa, mtakopesha. Mbona mambo mengi hayatimii kwenye kanisa? Limekosea wapi? Mioyo ya toba. Adui akishaharibu misingi, ana uwezo wa kukaa pembeni akaendelea kukuangalia, anaangalia juu unapoendelea kuharibikiwa, kwa sababu ameshaingiza gonjwa la kurithi kwenye familia. Anajua watu wakilikubali kwa vinywa vyao wote watalirithi kwa miili yao. Kwa hiyo akishashika misingi, anajua kabisa nikishakamata misingi wote wakikubali, nitakuwa na uhalali wa kutembea. Na ndio maana anapokuingiza kwenye toba ya misingi, Mungu anakufanya kuwa kuhani wa ukoo, kuwatoa wengine kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 9:22, wakati nasomwa uisikilize.
Waibrania sura ya 9 mstari wa 22.
Naam.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Na katika Torati karibu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Na katika Torati vyote vilisafishwa kwa damu. Maana yake nini? Hata Torati baada ya kusomwa ilichukuliwa damu ya mnyama ikamwagiwa pale juu. Ni wangapi wanasoma neno na kunyunyizia damu ya Yesu kwenye Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Si unajionaga uko active muda wote, ukishika simu usingizi hamna, ila ukishika Biblia unaanza kupiga miayo, alafu kuna kajoto joto kazuri kana kufunika, kale kajoto ni kashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hatari sana kuumbwa na Mungu na kulazwa na usingizi wa shetani. Shetani akiweza kukulaza, manake ameweza kukuzimisha, anaweza kukuua. Sasa mtakatifu, Torati ilifunikwa na damu ya Yesu. Madhabahu ya huko nyuma ya Musa ilifunikwa na damu ya ng'ombe. Torati ilifunikwa na damu ya ng'ombe, na kila kilichohusiana na ile madhabahu kilifunikwa na damu. Ni vitu vingapi kwenye maisha yako vimefunikwa na damu ya Yesu? Macho yako yamefunikwa na damu gani? Masikio yako yamefunikwa na damu gani? Miguu yako imefunikwa na damu gani? Nyayo ni za kimwili, lakini hatua ni kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui akitaka usisonge, anashikilia hatua za kiroho. Ndio maana unapambana sana, unasikia mtu anasema sipige hatua, miaka inaenda niko pale pale, lakini tunamuona anatoka sehemu moja anaenda nyingine, kwa sababu kilichoshikwa ni hatua za kiroho. Sasa ili upige hatua, ni lazima njia na hatua zako zifunikwe na damu ya Yesu. Biblia inasema pasipo damu hakuna ondoleo, ikiwepo na ondoleo la delay. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwepo na ondoleo la kucheleweshwa. God is good. Church, God is good all the times. Kuna roho ambayo wanashindana nayo watu wengi sana na wameidoubt sauti ya Mungu, inaitwa roho ya kucheleweshwa. Amina. Kuna madhabahu ya kucheleweshwa, watu wengi wameshindana nayo mpaka sasa hizi imefika tu umewaza aliyesema ni Mungu kweli ama ilikuwa ni mawazo yangu? Mungu alishaongea, lakini kwa kuwa kimechelewa kutokea, watu wamehisi sio Mungu aliyeongea, ilikuwa ni mawazo yao, na sasa wanatafuta sauti ya Mungu. Na nikwambie hatari ya kutafuta sauti ya Mungu wakati alishaongea, anaweza akaongea Mungu mwingine. Ndio maana Mungu alipomwahidi Ibrahimu, ili Ibrahimu aendelee kuamini, Mungu alikuwa anamtokea mara kwa mara, anamwambia nitakufanya taifa kubwa. Anajua kwa sababu gani anamwambia hivyo? Ni kwa sababu Ibrahimu amechelewa kupata mtoto. Sio kama hawezi kumwondolea ile roho ya kucheleweshwa, anaweza, lakini kuna kanuni. Kulikuwa kuna madhabahu ya baba anaitwa Tera. Babake Ibrahimu alikuwa anakaa Mesopotamia na miungu, ana madhabahu yake. Kwa hiyo Ibrahimu ametolewa pale na Mungu wa kweli, lakini ile madhabahu inadai kumchelewesha Ibrahimu. Kumbuka Tera alimpata Ibrahimu akiwa pia ana miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Yeye pia alikuwa amezeeka wakati anampata Ibrahimu, alikuwa na miaka 70. Maana yake ile madhabahu ya kwake pia ilikuwa inamsababishia delay. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilipofika kwa Ibrahim naye akadelay kupata mtoto na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo Mungu akawa anamkumbusha mara kwa mara. Kwa sababu gani? Anajua nitakaponyamaza hata ikatia tamaa picha, atakatia tamaa aliyemwahidi. Alafu mwingine mwenye picha anaweza akaja akamletea utimilifu nje na mimi. Kwa hiyo Mungu akawa anamtokea Ibrahim, anamwambia nitakufanya taifa kubwa, nitakupa nchi fulani ya ahadi. Katika wakati wa kucheleweshwa, Mungu akakusemeshe kwa jina la Yesu.
Lakini Mungu anakusemesha ikiwa sikio lako ni la kwake. Mtakatifu, kuto kusikia sauti ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho ni adhabu. Ni kwa sababu waliopita waligawa usikivu wao kwa miungu fulani. Kwa hiyo unapoingia kwenye toba hii ukaiombea toba masikio, ndio Mungu anapata uhalali wa kupitisha sauti yake. Kuna mtu anaitwa kuhani, lakini Mungu hana uhalali wa kumwongelesha kwa sababu hana sikio lako, hana hatua zako. Hatua zako zikialikwa popote, kwenye mdumange upo, Bwana Yesu asifiwe, kwenye kigodoro upo, popote utakapoalikwa, Bwana Yesu apewe sifa. Kama bado upo kwenye kanisa hili na unaenda kila unapoalikwa, naendelea kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu hawaendi mialiko yote. Hauwezi ukaonekana pote ukatakwa sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya moja ya siri ya wewe kuwa wa thamani ni kuto kupatikana kila sehemu. Amina. Siri ya wewe kuto kutakwa sehemu fulani fulani ni kwa sababu kwa kikuhitaji hawakuoni, lakini kama umeokoka na unaenda kila sehemu, bado mtakatifu, wokovu wako una maswali. Anza kujiangalia, ni sehemu gani hutakiwi kukanyaga, ni sehemu gani ukikanyaga zina utukufu, ni sehemu gani ukikanyaga zinaondoa hatua zako kumwelekea Mungu wako. God is good all the times. Yes, fungua pamoja na mimi Waibrania 9. Waibrania 9:24. Waibrania sura ya 9 mstari wa 24.
Waibrania sura ya 9 mstari wa 24, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninachofundisha kinaeleweka. Jamani, naeleweka? Naomba nipungie mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapo inasema hivi, Kristo hakuingia kwenye hekalu linaloonekana kwa macho. Maana yake kuna hekalu lisiloonekana kwa macho. Maana yake ni hii, unaweza ukaingia kwenye maombi lakini haujaingia kwenye hekalu lisiloonekana kwa macho. Haujawahi kuomba sana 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 afu ukitoka kwenye maombi ndio unapata tena mashambulizi. Mashambulizi yale yametoka wapi? Umeomba lakini kuna spoti ya kiroho hujaigusa. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba ndio, maana dhumuni la kuomba ni kutoka mwilini kwenda rohoni. Sawa? Dhumuni la kuomba ni kuchukua vilivyo rohoni kuvileta mwilini. Sasa kuna mtu anaomba lakini hajabahatisha kufungua mlango wa kiroho kuwaruhusu walinzi wa kiroho kuja kumlinda mwilini. Kwa hiyo kama umekosa hiyo access, kwa sababu katika maombi hukutumia damu ya Yesu kufungua milango, kutakasa vitasa na kuruhusu walinzi kutoka kuja huku, unamaliza kweli maombi, ukimaliza unakabwa tena. Kwa hiyo unajiuliza, mbona nimeomba afu nimekabwa tena? No, maombi yako yamekuingiza kwenye ile spoti ya kiroho Mungu anataka uingie. Naomba unirudie andiko, watakatifu walisikie.
Waibrania sura ya 9 mstari wa 24, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi.
Anasema kuingia patakatifu palipofanyika kwa mikono, kwa sababu Musa aliwahi kutengeneza patakatifu palipofanyika na mikono. Sasa kuna patakatifu ambapo hapajafanyika na mikono, ndipo Yesu alipoingia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako asisinzie, mwangalie kama anasinzia, mwambie amke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna patakatifu ambapo hapajafanyika na mikono. Unapoomba ukijifunika na damu ya Yesu, automatically unatolewa kwenye ulimwengu wa mwili, unaingizwa kwenye hekalu la mbinguni. Na maombi ya namna hiyo ni maombi fulani. Kuna aina ya maombi ukianza kuomba hausikii kuangalia simu, hausikii uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mnakaa wenyewe, mnajua kuna muda unaomba lakini macho unakuwa unaangaza angaza hivi. Unaomba lakini pakifanya Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unayemuomba anaitwa Almighty, mwenye nguvu zote, lakini kuna mwenye nguvu kidogo ambaye akikorokocha unaangalia, maana yake bado haujapagusa pale patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu, ukipaingia katika maombi yako, kikifanyika chochote uone, ila unajua kwamba mimi ni binadamu na hisi tano zote unaweza kuzicontrol. Ukimwona mtu amejazwa Roho Mtakatifu mpaka anajikojolea, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hamdhalilishi mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hamdhalilishi mtu. Hakuna mtu anaweza kujazwa Roho Mtakatifu akajisaidia. Una uwezo wa kucontrol mwili, lakini kuna hali unaisikia mwilini ambayo hiyo hali haiwezi kuwa controlled. Manake hapo ndio unaombea patakatifu pa patakatifu. Ukiombea patakatifu ni sawa pia, lakini kuna hali ikitokea kimwili ukisikia pa, unaangalia. Kwa sababu ndani ya mwili wako hisi za kimwili hazijauawa bado kufikia hatua ya wewe kushindwa kujua hata masaa yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neema kuna watu wakianza tu kuomba, akianza kunena, anaingizwa patakatifu pa patakatifu kupitia damu. Kwa pale ambapo hapakutengenezwa kwa mikono unaingia, na ukiingia pale ukimaliza unasema nimehisi kama dakika mbili, lakini kumbe imepita lisaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama upo hapo unakula kwenye ndoto, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu watakatifu bado wanakula ndotoni. Tumeshafundisha somo la ndoto, lakini akilala anakuja labda jini mahaba ama wale wapika chakula. Ukiwa kwenye maombi unajifunika kwa damu ya Yesu wewe na kinywa chako, alafu unaangamiza madhabahu, kuhani, wapishi na waleta vyakula, huli tena kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wakishakula kwenye ndoto akiamka anasema natapika, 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 natoa, natoa. Kweli kitatoka, lakini kesho wanakuleta tena. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ikifika wanaleta tena chakula, kwa sababu hukuangamiza madhabahu inayohusika na kupika vyakula vya wafu, kupika vyakula kwa ajili ya ukoo. Sasa kuhani wa Mungu akikosa maarifa, kuna kuhani mwingine mwenye maarifa anasimama kwenye zamu. Kuhani wa adui anasimama kwenye zamu na anahakikisha unakula, anahakikisha hausongi. Kwa hiyo kuhani wa Mungu lazima ajue kuhusu damu ya madhabahu ya Mungu wake. God is good all the times. Tafuta kujua kuhusu damu ya Yesu. Tafuta kujua kuhusu nguvu zilizo ndani ya damu ya Yesu. Kuna nini kwenye damu? Unajifunza leo, umepata kitu kipya kwamba ndani ya damu kuna thamani ya uhai wa kile kitu. Kwa hiyo thamani ya uhai wa Kristo ipo ndani ya damu ya Yesu, alafu haikupandishi thamani wewe, unakataa, unamwambia Yesu, ninaomba damu yako ikaanze kunipigisha hatua. Hatua za kiroho zikikamatwa, haukati kilichokamata na kisu, unatuma damu ya Yesu ikupigishe hatua. Damu ya Yesu ina kawaida ya kuwaketisha watu wasipostahili kuketi. Kwa hiyo kama ulikuwa hatua ya 5, kwa neema iliyo ndani ya damu unaweza ukapelekwa hatua ya 12. Alafu kule juu Mungu akaanza kukufundisha, anakwambia sasa tofauti ya hatua ya 5 na 12, vita vya huku ni vikubwa. Kwa hiyo huku tunakaa kwa maarifa, ndio unaanza kutafuta maarifa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua mpya za maisha yako, sio kama Mungu hawezi kukupigisha. Anajua kila hatua mpya ina mashambulizi mapya. Amina. Kila ofisi mpya ambayo unamwomba Mungu saizi niingie, Baba ninaomba niingie Exim, Baba ninaomba niingie kwenye ile benki, anajua kabisa kiwango cha mwanangu na kiwango cha uchawi uliopo pale anapotaka aingie bado. Kwa hiyo anaendelea kukutengeneza, anaendelea kukuandaa, anaendelea kukuundia misuli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapochelewa kukomaa ama kukua katika kutengenezwa kwake, ndio unachelewa kuingia mlango mpya. Kila mlango mpya una walinzi wapya na una mashambulizi mapya. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu. Maana yake huyu mtunga Zaburi alipima njia akaiona ina giza, hatua zake zina mkwamo. Sasa kwa kuwa hatua zina mkwamo na njia ina giza, akajua cha pekee kitakachonivusha hii njia nayoiendea sio ya kimwili, ni ya kiroho. Ninahitaji nuru kwenye hatua. Ninahitaji nuru ninapokatiza, ninahitaji nuru ninapokanyaga, ili alama ninazoziacha mwanangu Suleiman anayekuja nyuma akapite kwenye nuru. Suleiman alipita alipokanyaga Daudi akapasafisha. Anasema neno lako ni taa ya miguu. Neno is a spiritual thing. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hilo andiko. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Umelikosa?
119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ni roho. Neno la Mungu ni roho. Hakikisha kila siku ya maisha yako kuna neno linalokuvusha kwenye giza lolote lile ambalo linakukwamishaga. Bwana Yesu asifiwe. Kama una biashara, hakikisha biashara yako ina neno lake. Kama una ndoa yako, hakikisha ndoa pia ina neno lake. Ndoa inaweza kuwa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Unamwomba Mungu mwenza kwa sababu gani? Unamwambia Mungu ni kwa sababu ya kusudi lako. Unatamka na neno. Neno linatia muhuri katika kile ulichokinena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mnafanywa kitu kimoja kwa kupitia neno la Mungu ambalo umelitamka. God is good all the times. Chukua muda wako kuviombea vitu vinavyohusu maisha yako. Chukua hata siku tatu unamuomba tu Mungu kinyume na madhabahu ya kucheleweshwa. Omba mpaka uone kuna matokeo kwamba hakuna kabisa kuchelewa, vitu vyangu vinatokea kwa wakati. Kila ninachokikusudia kinatokea kwa wakati. Chukua muda wako kusoma kuhusu damu ya Yesu na kuhakikisha wewe kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sifa ya kuhani ni kujua kuhusu madhabahu yake. Kwa hiyo hapa kuna watu tunasema wewe ni kuhani wa familia. Nataka nikwambie tunavyoongea hapa kuna spiriti zinasikia na tukizipiga zinarudi nyumbani, zikiondoka zinasema wamemwambia yeye ni kuhani wa familia. Kama wamemwambia ni kuhani wa familia, maana yake wewe umetoka kwenye nafasi. Wanasema sawa, mpige, ngoja nimpige na homa. Kwa hiyo tunatoka hapa tunakwambia wewe ni kuhani wa familia, ukirudi nyumbani tumbo linauma kuliko siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima unapojua taarifa mpya kuhusu wewe, ukajue ulinzi mpya kuhusu wewe pia. Ukajue mashambulizi yanayokuja yanahitaji niwe na taarifa. Taarifa ndio inakufanya ukakingwe kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa Mungu hawatii machozi yako. Malaika wa Mungu wanatii sauti ya Mungu. Amina. Ukilia kama malaika amesimama hapo, malaika ni roho. Nataka nikwambie roho ya malaika haipendi wala haichukii. Malaika hampendi mtu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo watakatifu wanasema hey, anafundisha nini? Jamani, nguvu ya ile hali ya kupenda haipo ndani ya malaika. Malaika anatii. Sawa? Malaika anamtii Mungu. Kwa hiyo Mungu akimwambia mlinde, anakulinda kutoka kuzaliwa mpaka kufa. Lakini sio kwamba anakupenda mpaka anaweza akawa kama vile unavyokuaga wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, yeye anatii. Kwa hiyo anaweza kusimama hapo kama hakuna neno la Mungu lililoachiliwa, hakuna neno lililoachiliwa, hatii kitu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 7 nadhani inasema malaika hufanya kituo kwa wale wanaomcha. Kabla malaika hawajafanya kituo, lazima ndani yako kuwe kuna roho ya uchaji. Uchaji katika roho saba za Mungu, roho ya saba inaitwa uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchaji ukiwa ndani yako, malaika hawasembo, wanakaa pamoja na wewe, na ikifika wakati wa vita wanapigana. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa Yesu akakupigania kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikakufunike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelekea wote mbinguni, lakini safari ya mbinguni itamtaka kila mtu awe na karama yake. Elia kuna siku alikuwa akikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Huku Elia anakimbia kwa mguu, huku Ahabu anakimbia na farasi. Elia akatangulia farasi, si ndio? Si ndio watakatifu? Maana nyingine Elia alikuwa ni mzee, lakini aliwapita farasi kwa mbio. Huduma iliyokuwa ndani yake ilitaka karama ya nguvu, sio karama ya mbio. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kipawa cha nguvu ndani yake, nguvu ya ndani yake ilikuwa tofauti. Kwa hiyo ukiwaangalia manabii hao, kila mtu ana karama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio safari yako ya wokovu, kila mtu anatakiwa kuwa na kipawa chake. Mwenye mashambulizi mengi anahitaji kuwa na spirit of might, roho ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yake ikawa ina generate nguvu kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakikufuatia kwa farasi, wanakuja kugundua una miguu kama ya Elia, unawapita farasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe na mbio katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema wana wa Gadi wana mbio katika milima kama kulungu. Kulungu ni nini? Ni swala. Watoto wa Gadi wanakimbia milimani. Kuna watu wako katika milima na hatua zimeshikwa, ndio maana wanashanga kila siku sipandi, kila nikitaka kupiga hatua lazima nirudi pale pale. Shetani anapenda sana akiufunga ukoo, alafu ndani yako ukawa na mentality ya kutoka peke yako. Ukiwa umefungwa kitaifa, lazima ufunguliwe kitaifa.
Ukiwa umefungwa kimataifa, lazima ufunguliwe kimataifa. Kwa hiyo kuna watu wana vita za kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nilikuwa naombea watu, nikaona maono hapa. Nikaona kufungwa kwa mtu mmoja kumetumia hela za mataifa yote makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui anafanya hivyo? Kwa sababu anajua huyu mtu hana nguvu ya kitaifa, ana nguvu ya kimataifa. Taarifa za mtu zinaachiliwa kupitia nyayo zake unapokanyaga eneo jipya. Kama amewahi kuona manabii wakubwa akitua na ndege amekuja kwenye taifa lenu, anavua viatu, anakanyaga hivi, anakamata taarifa za eneo lenu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona mtu amekuja Tanzania amevua viatu anatembea peku, nikasema hii ni nini? Ndio Mungu ananifundisha sasa, hizi nguvu zilizo ndani ya mtu zinalingana na nguvu zilizo kwenye nyayo zake. Kwa hiyo unapokanyaga fremu mpya, wanajua kuwepo kwa huyu hapa hatuuzi, wanakuacha unachipua zile wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unatoa taarifa unasema, mtumishi, Mungu ametenda. Yes, nauza sana. Alafu baada ya pale ndio inapigwa loki, unaingia kwenye maombi. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo jipya unakamata nguvu za lile eneo kupitia damu ya Yesu. Pande nne za nchi zikutii wewe kwa damu ya Yesu. Amina. Pande nne, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nyayo zako zikikanyaga, ikawe ni Joshua 1:3 kwenye maisha yako, kwamba kila tutakapopakanyaga pakawe pakwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hauwezi ukazuia wao wakikanyaga sehemu kulimiliki, linapunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana adui ana shambulio linaitwa mazorota deterioration, kuzorotesha nguvu. Biblia inasema ameniibia utukufu wangu. Utukufu unaweza ukazimwa, ukawa una kitu kikubwa sana, lakini watu wanakukumbuka wakikuona tu. Unapoingia kwenye kuombea nyayo zako, hakuna kitu kinazuiliwa, maana taarifa nyingi zinaachiliwa kwenye nyayo. Bwana Yesu asifiwe. Utayajuaje yote hayo kuhani? Ni kujifunika na damu ya Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo popote unapokanyaga hakuna taarifa zako, kuna taarifa za damu ya Yesu. Ukikanyaga zinasikika nguvu za Yesu, ukipita zinasikika nguvu za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Biblia yako kwenye Zaburi ya 106. Zaburi ya 106 mstari wa 37.
Zaburi 106 mstari wa 37. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naam, waliotoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Mstari unaofuata tena.
wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnaeleweka? Au nilirudia tena somo hili Jumatano? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa vizuri kanisa? God is good all the times. Watu hawa walitoa sadaka watu kwenye ardhi, shetani akaishika ardhi kwa sababu ya damu isiyo na hatia. Damu isiyo na hatia inapomwagika kwenye ardhi, hiyo ardhi inashikwa na mashetani. Sijui kama nimeeleweka. Ardhi inashikwa na mashetani. Mkisikia kuna kipindi muda wa nyuma sana tulisikia kuna kabinti fulani kalikuwa kametulia kwenye daladala katikati ya maandamano, ikapigwa risasi ikakapata. Si ndio? Mnakumbuka hilo tukio? Kwa hiyo ile damu inapomwagika kwenye ardhi, Mungu haangalii swala la bahati mbaya. Damu isiyo na hatia kwa kuwa imemwagika kwenye ardhi, ardhi inashikiliwa kiuhalali. Kwa hiyo mnatoka hapo na bahasha zina vyeti viko vizuri kabisa, hampati kazi mpaka pia mtende dhambi. Yaani inakulazimu ukikaa kwenye ardhi ambayo imeshikwa na dhambi, utende dhambi ili upate unachotaka. Biblia inasema walitoa wana wao kafara kwa mashetani, ardhi ikaingia unajisi. Sasa ardhi ikiingia unajisi, anatakiwa kuinuka mtu anayejidhabihu, kujisacrifice. Mtu atakayejisacrifice pia kwenye ardhi ile ile kuondoa unajisi kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 106:37 anasema, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao.
Waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ikatiwa unajisi kwa sababu ya damu iliyomwagika kwenye ardhi. Watu wakitaka kufunga ardhi upande usivune, ardhi inamwagiwa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu inatamkiwa kwamba watapanda hawatavuna. God is good. Ikitamkiwa vile, lazima mmoja ajidhabihu. Mungu ili akutumie lazima ukubali kujidhabihu. Musa alikuwa na miaka 80 plus, lakini Mungu alikuwa akimuita anapanda juu ya mlima Sinai, mlima ambao leo umeonekana kuwa ni 50,000 feet. Bwana Yesu asifiwe. Futi 50,000 kwa mguu. Bwana Yesu apewe sifa. Futi 50,000 kwa mliopanda ndege, mkipanda Boeing kubwa mnapanda mpaka mnapokaa sawa hivyo, wanasema now we are 50,000 feet above sea level. Maana yake ni kutoka hapa mpaka kwenye hayo mawingu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda hivyo kwenda kumsikiliza Mungu ambaye anachelewa kuja kuongea kwa siku 6 ni kujidhabihu. Si nimeeleweka? Musa aliwahi kupanda kwenda kuongea na Mungu siku 6 akiwa amekaa mwenyewe. Mungu hajafika. Mungu amechelewa. Biblia inasema na siku ya 7 Mungu akashuka katika wingu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anaangalia huyu mtu moyo wake una utayari na mimi kiasi gani. Hizi siku zote kama akingoja kweli amenipenda mimi, hajapenda maelekezo. Kuna watu wanataka maelekezo kwa Mungu, hawamtaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakuambia naomba niombe kwa kina sana, nataka nijue mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haupo tayari kungoja zile siku 6? Pole. God is good. Kuna siku 6 Musa alingoja, zile ndo zilikuwa zinaonyesha moyo wake kwamba moyo haupo kwenye maelekezo. Kuna watu wanataka maelekezo ya Mungu ili wakija mbele wakwambie nimeona. Nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Swala sio kuona, swala ni mahusiano yako na Mungu anayeonyesha. Mahusiano yako na Mungu anayeonyesha ndio yanaleta uwepo wa yule Mungu. Unaweza ukaona maono yasikubadilishe kama hauna mahusiano na anayekuonyesha. Maono yanaweza kubaki karama. God is good. God is good. Maono yanaweza yakabaki tu kuwa kipawa. Kwa hiyo Musa alikuwa na mahusiano binafsi. Musa alijidhabihu, na iliponyunyizwa ile damu, madhabahu yake ikawa takatifu. Mtakatifu ni wakati wa kuanza kunyunyiza damu kwenye ukoo wako, kwenye kabila lako, kwenye ardhi ya mtaa unaokaa. Usikubali kuomba lisali zima unajiombea peke yako. Huo ni uchoyo mkubwa sana. Lisali zima ni mimi, ni mimi, ni mimi. Najua hayo maombi ni magumu. Kuna muda Mungu ananiambia muombee mtu mmoja lisali zima. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unaomba, ukitaka ujue kwamba ubinadamu unapiga kelele mule ndani, kuna muda na wewe unaanza, Baba, ninaleta habari yangu. Ukileta habari yako, Mungu anakipindua kinywa, anakuambia no, it is about so and so. Oh, muombee fulani. Namuombea mpaka namuona ndotoni. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelea kuomba na kuomba. Kumwombea mtu kweli sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijidhabihu utatii sauti ya Mungu. Ukijidhabihu utatii sauti ya Mungu. Haleluya. Nenda kajidhabihu kwa ajili ya mtaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie tu kusema vijana wote kwenye mtaa huu mapooza. Watoto wakimaliza form 4 wote wanapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na maarifa sahihi ya Mungu unaweza ukafanya kazi upande wa shetani. Hujapita ukaona vitoto vidogo vya kike vizuri vimekaa sehemu, unasema hao hawajielewi, au masingo madha watarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umefanya kazi upande wa adui. Lazima tusimame kwenye mitaa yetu tuikomboe kwa damu. Lazima tusimame kwenye nafasi zetu tuzikomboe kwa damu. Tena sasa hivi kuna vibao mtaa wangu kabisa na unajua kwa jina unaitwa Ukerewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikikaa pale nikiwa nikifika wakati wa kuomba natangaza no fly zone. Hakuna mchawi anaruka juu ya Ukerewe kwa jina la Yesu. Hakuna mchawi anaruka juu ya mtaa wangu. Akiruka nimefeli, natangaza no fly zone kwa jina la Yesu. Wachawi wasiruke kwenye mtaa wako kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zisipenetrate kwenye mtaa wako wakati upo wewe uliookoka, una nguvu ya damu ya Yesu. Anza sasa hizi, ukifika madhabahuni hapa unachota, ukienda nyumbani unamimina. Unatamka watoto wa kiume wa mtaa wetu na wa ukoo wangu wapigwe chapa ya damu ya Yesu. Kama wamewekewa chapa za ulevi na kubeti, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Siku tukiita semina wanaume tupu tutapata aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiita semina wanaume tupu, unaweza ukapanga viti sehemu moja tu hivi na visijali. Watu wapo kwenye majumba ya kubeti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wapo kwenye vibanda umiza, havina mafeni, havina AC, lakini wako radhi wakae mule ndani, watoke jasho, waangalie mpira, alafu hatima ya taifa ipo mikononi mwa hao hao vijana.
Huku kuna binti anaomba, anataka mtu aliyopo responsible, mtu ambaye anayajua majukumu yake. Atokee wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kuhani hajasimama kwenye nafasi, lazima tuwaombee wale. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ukikipenda kikazidi sana zaidi ya kupendwa, kinageuka sanamu. Watu sasa hizi wanafikiria sanamu ni mpaka uone kinyago limekaa hivi na mapua yamefunuka. Bwana Yesu apewe sifa. Sanamu hiyo ilishapitwa na wakati. Sanamu ya sasa hizi ni iPhone. Bwana Yesu asifiwe. Umeona amina hapo imepungua eh? Nasema hivi, sanamu sasa hizi ni iPhone, na sanamu nyingine inayofuata ni sehemu za kubeti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyingine ukitaja hapo sura zitabadilika. Na kanusha vikoba sio vikoba sio sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Sanamu ni kitu ambacho umekipa nafasi zaidi ya nusu ya maisha yako. Kama unaandika liandike kichwani, zaidi ya nusu ya maisha yako. Pia kama unawaza kikoba chako kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, ukiamka mpaka unapolala, unawaza mchezo. Leo utunge mchezo wa vyombo, kesho ukatunge mchezo wa Bwana Yesu asifiwe. Huo mchezo wako pia umegeuka sanamu. Mpira wa miguu una kiasi watakatifu. Mpira wa miguu ukihamia ndani ya moyo mpaka ukosi jezi ndani. Kukosa jezi ni sawa, mpaka shuka, mpaka picha zao, Bwana Yesu asifiwe, mpaka profile picture zao umemreplace Mungu. Na siku ukiumwa, nenda kamuombe yule yule. Anafanya fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fika kwenye maombi sema Bwana Yesu. Bwana, mtaje yule Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtaje yule yule. Kwa sababu gani? Hatujaumbwa kupenda vitu vingine hivyo, tumeumbwa kupenda kwa kiasi. Kila tunachokipenda kiwe na kiasi. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona mtu mmoja, naweza nikamuita Rofa, anasema yuko tayari atolewe yeye kafara, timu fulani isonge mbele. Yule mtu akifa kwa neno lile, ule ni mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni mzaa, lakini ukifa pale huendi mbinguni. Amina. Ukifa pale huendi mbinguni, kwamba upo tayari kufa wewe ili timu isonge mbele, ile timu ndio sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujua kabisa kwamba saa 6 kamili natakiwa nianze kuomba, lakini unaanzaga kuomba saa 6 na dakika 3. Hizi dakika 3 huko kwenye simu. Nataka nikwambie, Mungu akisikia unataka kuanza kuomba saa 6 kamili anatega sikio, lakini muda wote ule upo hapa anasikia cha, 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 cha. Ndio unawaaga, unaambia nataka niingie sasa, nataka nizame, yani nataka. Kwa hiyo hata wale unaochati nao wanajua rafiki yetu yupo rohoni sana, kwamba huu muda hatumpati ameingia kuomba, lakini kuna pointi tatu umezipoteza kwenye saa lako la 6. Umezipoteza kwenye ibada yako ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napofundisha hivyo, ishike simu yako, iambie sanamu yako kweli. Bwana Yesu asifiwe. Iangalie sanamu yako, ambie sanamu yangu kweli. Sanamu sasa hizi sio zile ambazo watu wamezichukua wameziweka ndani alafu wanaziongelesha. Hapana. Sanamu ya sasa hizi ni kitu kinachochukua muda wako kuliko Mungu. Jumlisha maneno unayosoma kwenye simu siku nzima, jumlisha na aya za Biblia unazozisoma, alafu angalie ni nani, which one is your real idol. Ukijumlisha message zote upati sura 5 za Biblia. Message zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama unapata sura 5 za Biblia, jitahidi usome 6. Ukifika kwenye Biblia usome sura 6. Usome sura 7. Bwana Yesu asifiwe. Kama za kwenye simu zimezidi za kwenye Biblia, umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile faraja tunajifariji kwamba eti nina Biblia kwenye simu. Nikupe pole mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya humo iache humo. Uwe unaisoma mara moja moja, uwe na hard copy yako. Kuhani yoyote yuko serious na madhabahu yake. Kuhani yoyote yuko serious na taarifa za madhabahu yake. Kuhani yote, wewe wafuatilie wanaotoa kafara za ng'ombe, ambao wamekaa kijijini wanafanya ulozi, wako serious. Hata television hawana, hawataki kupata taarifa nyingine, wanataka kupata ya kwako tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka wapate taarifa ya yule ambaye ameenda mjini anataka kufanya badiliko. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Ezekiel 22:30.
Ezekieli 22 mstari wa
Ezekiel sura 22 mstari wa 30. Maiki zangu zimeenda wapi?
Tasoma kwa jina la
Hapana, acha nisome tu. Ezekiel 22:30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Unaposikia nchi, maana yake kwa ajili ya ardhi. Anatafuta mtu atakayesimama palipobomoka kwa ajili ya ardhi. Anasema ili nisiharibu nchi, lakini sikuona mtu. Maana yake kwenye mtaa wako Mungu anatafuta mtu, kwenye chuo chako Mungu anatafuta mtu, kwenye ofisi yako Mungu anatafuta mtu. Na ni kwa sababu gani anatafuta? Kwa sababu ya captivity iliyopo kwenye ardhi, aitoe. Bwana Yesu asifiwe. Na akikosa mtu, basi hiyo nchi ikiharibika, Mungu sio wa kulaumiwa. God is good all the times. Mungu alipotaka kuyafikia mataifa alimtafuta Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu Mungu alipotaka kuyafikia mataifa alianza na Petro. Alipoona Petro hataki kubadilika, Petro alikataa nini? Petro alikuwa ufahamu wake ameuelekeza sana kwa taifa lake la Israeli sana. Mungu alimtumia Petro mara ya kwanza kwenda kwa mtu wa mataifa mengine, lakini akaona huyu hata kama nimemtuma huku ufahamu wake upo kwenye Israeli. Kwa hiyo akamchukua Petro akamwacha kuwarudi wa Israeli, kuwahubiri wa Israeli, afa akamchukua Paulo akampeleka mataifa yote. Neema ya kimataifa inalelewa na dhabihu ya kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo neema ya kimataifa inapigwa vita ya kimataifa. Paulo alikuwa na vita kwenye macho yake, alikuwa na vita kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu utasoma utakuta Paulo anasema hivi, anasema watu wanasema mimi ni dhaifu katika mwili, lakini nyaraka zangu zina nguvu. Alafu nikifika pale wanasema nyaraka zangu hazifanani na mimi nilivyo. Sasa mjiulize, kama mimi ni dhaifu, kwa nini nyaraka zangu ziko hivyo? Maana yake mwili wake pia ulikuwa una display kitu fulani kuonyesha kwamba huyu mtu ni dhaifu. Alafu anaangalia aliyoyaandika yako powerful. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na vita nyingi sana kutokana na vile alivyo. Fuatilia wengi ambao ni viongozi wana vita kwenye macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wengi wa Afrika kuvaa miwani sio fashion. Bwana Yesu apewe sifa. Sio fashion, ni vita iliyoachiliwa na adui kukufanya uncomfortable kupitia macho. Hata ungekuwa genius vipi, ukiwa una vita kwenye macho unakuwa kuna limits fulani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna vita kwenye macho ya watu ambao wameitwa kuongoza, ikaanza kwa Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Akasema nalimuomba Mungu juu ya udhaifu wangu mara tatu, Mungu akaniambia uweza wangu umethibitika katika udhaifu wako. Kwa hiyo akaendelea kuandika nyaraka, lakini jicho likiwa linamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akashughulike na jicho lako kiongozi kwa damu ya Yesu. Mungu akashughulike na mtazamo wako kwa damu ya Yesu. Mungu akaguse macho yako kwa jina la Yesu. Mtazamo wako ukabadilike, ukamwone kwa namna ya tofauti, ukawe una command angels, ukawa na command. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu uliokoka kuna vitu inabidi ukatae kabla ya kufa, vingine visitokee, vingine vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufa hujamuona malaika, hujamuona Yesu hivi physically. Bwana Yesu asifiwe. Kuonana naye hivi kabisa. Usikubali hicho kitu kikakupita hivi hivi. Umeokoka. Waliopita mbona walikuwa wanaona sana. Nilikaa nikasoma kitabu cha Matendo ya Mitume nikamwambia Mungu, ya umu yasiponitokea au utakuwa ni utani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba na mimi nikaone malaika. Ninakuomba na mimi nikakuone. Siku nikiwa darasani aliingia mtu mchafu ambaye ana kila harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchafu mpaka tukampisha dawati lote, na siwezi kusahau ilikuwa ni kipindi cha hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokaa mbele yangu nikawa naambiwa na Roho Mtakatifu, mguse, mguse. Nikawa nashangaa sana, nikatoa 2000 nikampa. Akaiangalia akaipokea. It's a true story. Akaiangalia akaipokea akaiweka kwenye mfuko wake. Nikaambiwa mguse. Nilipomgusa na mkono wa kulia nikaona mkono wangu umeandikwa healing power, healing power, nguvu ya uponyaji. Baadaye alipotoka kwenye kipindi, Mungu alivyoajabu, alipita madarasa mengine, akapita vipindi viwili, anakaa kwenye madarasa. Alikuwa ananuka damu, ananuka mkojo, ananuka mavi, ananuka kila harufu mbaya. Baadaye Mungu akaniambia, uliniomba kuona malaika, ungemuona na utukufu ungetoa ibada, na mimi sitaki malaika aabudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia sitaki malaika aabudiwe, yule uliyemuona ndio malaika na mkono wako utaponya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni sehemu inaitwa Malimbe kwa wanaopajua Mwanza. Nikatoka nikaenda Buswelo kama hapa na Mbagala. Nilipofika kule, mchungaji akanishika mkono ule ule akaniambia the healing hands.
Bwana Yesu asifiwe. Mikono ya kuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufunulia ukaone malaika kwa jina la Yesu. Akaishape tabia yako, asije akaja kwa sura chafu mbaya ukamfukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuonyeshe kwa jina la Yesu. Nilimwambia Mungu wa Matendo ya Mitume onekana kwenye maisha yangu. Sipendi kusikia kila siku Nikodemo kaona fulani akatokewa, adhuhuri malaika akaja akasema nao. Manoa alitokewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya mtoto kuzaliwa, malaika anakuja kukonfamu mtoto. Huyo mtoto hawezi kuwa sawa na watoto wengine. Kabla ya ndoa, malaika anakuja anakwambia sala zako na unavodeki kanisani nimekusikia, utapata mtoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ikatokee kwenye maisha yako utukufu wa huku mwisho ukawe mkubwa kuliko wa kwanza. Kuna sadaka yako ulishaisahau, ukaje ukakumbushwe, ukaambiwe nilikuja kukupa mkono kwa sababu ya ulichokitoa kanisani. Jina lako, maisha yako yakaogopwe. Na nataka nikwambie hizo funga zinakuwa zina vita kweli kweli. Funga masaa 12 mara tatu. Ukiweza funga siku 7, unaomba tu jina la Yesu liishi ndani ya mbavu zako, ndani ya mapafu, ndani ya miguu, kila kona ya maisha yako. Shetani kila akijaribu kuangalia kwenye kitanda anaona YESU. Kila akitaka kupiga mashambulizi, kila ambaye anakunena kwa ubaya, akinena anakuwa analinenea baya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukafundishwa hayo kila sehemu. Hayo ni mafunuo mwenyewe nimeyajua nikiwa katikati ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikishaomba nimechoka, labda saa 8 saa 9 usiku nimekaa hapa, Mungu ananiambia umewahi kufunga kwa ajili ya jina langu? Naambia hapana. Nilifungia jina lako, nilibariki, nilifanyaje? Ananiambia no, lifungie jina langu lishikamane na nafsi yako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anointing inapopatikana kwa maarifa. God is good all the times. Anointing inapatikana kwa maarifa ya namna hiyo. Anza kufunga kwa ajili ya jina la Yesu. Tutafunga hizo siku 3 kuambia hilo jina likadhihirike. Mtakatifu Elisha alisemwa kwa sababu ya upara wake, alikuwa amenyoa kipara. Wakamwambia paa na wewe kama alivyopaa bwana wako, paa wewe, paa mwenye upara. Walivyomsema vile, walitokea dubu wakawaua waliomsema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni nini? Elisha hakuwa msengenyaji. Amina. Elisha hakuwa msengenyaji, alikuwa ana mind business yake na ametoka kupokea joo la baba yake wa kiroho. Walipomsema wakafa. Watu wanaweza wakakusema wakaingia kwenye matatizo kama jina la Yesu naishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikunena kwenye madhabahu ya shetani, kuna kuvutwa nafsi kwamba ninamuita fulani, wakikuita ukija, linakuja jina linasimama pale, linasambaratisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi siri ninazokuambia ndo zinazofanya uweze kusimama madhabahuni na usidhurike. Ukikaa na kabila zote hizi, miungu ya hizi koo zote inafanya vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama najua ukoo wako unaitwa Njau, usiku nakuwa naomba, ninashambulia ukoo wa Njau. Sasa Njau wananiangalia wanasema, wewe unashambulia Njau, wewe ni Ndonde, wewe ni nani? Wanatuma wanajeshi, piga huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanashambulia kutoka kila eneo. Ase, kama hujashuhudiwa, ambaye unaongea Bwana, ninaomba niolewe na mchungaji. Wachungaji Jumamosi usiku tunaweweseka. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimechelewa kulala, nimewahi kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa Jumamosi mpaka somo likae sawa, mpaka uombe ukae kichwa kikae vizuri. Usiku mzima ni kuomba. Ukishtuka unaomba, ukishtuka unaomba. Ama ukiamua basi, Bwana Yesu asifiwe. Tumalize ubishi, naamua kulala, hakuna maombi. Tukija hapa ni neno, tukimaliza tunakubariki, tunaondoka. Hatushughuliki na mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Usipowashughulikia hawana vita na wewe, lakini sisi mizimu lazima tuiponde. Madhabahu lazima tuzitandike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuweweseka kwangu mimi ni kwa faida, sio kama kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweweseka anaenda mpaka jikoni kuchukua visu. Mimi sio hivyo. Mimi ni kwamba kila nikishtuka, nashtuka na nena. Nashtuka usingizini, kinywa kimekauka kwa sababu kilikuwa kinanena. Na nena, najilamba, nikimaliza naendelea kunena, nalala na nena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya ibada Mungu aje kudhihirika. Sasa anza kuishi damu ya Yesu. Matokeo yako yatakuwa yapingiki kwa jina la Yesu. Matokeo yako yasipingike kwa jina la Yesu. Ukawe na matokeo kama kilema ambayo akina Petro alimponya. Akasimame pembeni yako mpaka wakiangalia waseme, lakini matokeo haya hatuwezi kuyapinga. Kumbuka Mafarisayo walisema tutafanyaje bana, wamefanya ishara mashuhuri. Maana yake hii ishara tukiipa muda itajulikana Israeli yote.
Ishara inajiongelea yenyewe. Mungu akakupa ishara mashuhuri kwa jina la Yesu. Biashara yako ikawa ishara mashuhuri, maisha yako yakawa ishara mashuhuri. Kila unapopita, ishara inayoambatana na majina yako ikaonyeshe kweli huyu kaokoka. Hauwezi ukaishi toba Mungu akakudhalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamdhalilishi mtu. Hauwezi ukaishi toba Mungu akakuacha ulivyo. Tofauti lazima ionekane kwa jina la Yesu. God is good. Waefeso 3:20, ukaisikilize kwa makini hili neno, alafu likaishi ndani yako na kufunulia siri za ufalme ili ukafike mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso 3.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anapotoka kwenye andiko hilo anaenda Matendo 2:2. Nataka nielezee hili. Kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako, alafu kuna nguvu inayotenda kazi kwenye mazingira yako. Amina. Anasema atukuzwe yeye anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Itendayo kazi kwa ndani unairelease kwa imani. Amina. Ukishaamini una nguvu kwa ndani, unairelease kwa imani. Kwa hiyo kwamba wanafanya vita na maisha yangu, lakini nina release nguvu iliyo ndani ikanihami. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Matendo 2:2 inasema Roho alijaa kwenye eneo. Maana yake anaweza akajaa kwenye nyumba unayokaa, anaweza akajaa ofisini. Wakiwa wanapunguza watu, upunguzwi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wengine wanafanya ubaya, ubaya haukupati wewe, maana kuna nguvu katika eneo. Yesu alipokuwa anahubiri, nguvu zilikuwa zinakaa katika eneo, watu wanaanza kujinyosha wenyewe, watu wanaanza kuponya. Biblia inasema uweza wa Mungu wakati Kristo anahubiri ulikuwa pale ili kuponya. Kwa hiyo Yesu alikuwa na nguvu kwa ndani, alafu alikuwa na nguvu kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 2:2.
Matendo sura ya 2 mstari wa 2. Tasoma kwa jina la Yesu. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wame.
Yes. Yes. Ukaijaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukamsindikiza ama ukamwambia jina la dawa, Mungu aoshe mikono kwa damu ya Yesu. Miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu. Yamkini kichwa chako ni madhabahu ya mawazo mabaya. Uko kweli kanisani, lakini uishi kuwaza vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kwenye hii toba unakitaja kimoja kimoja. Ninatakasa fahamu zangu kwa damu ya Yesu. Ninaomba zikawe sehemu yako ya kupumzikia. Mungu ukapate comfort katika mawazo yangu. Ukiangalia mawazo yangu ukaone utimilifu wa kusudi lako. Tutaviombea toba hivyo, tutaviombea toba, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye una vinoti, tunapokwenda kusimama sasa, Biblia inasema naam vilivyochukizwa kwake, cha kwanza ni macho ya kiburi. Tunaenda kuombea toba macho yasiyotaka kufanya kusudi, macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Ya pili, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo, umetoa ushahidi ili kumkandamiza mwingine, ushahidi wa uongo. Alafu inasema naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Umeenda kwenye kikao cha familia, umewachonganisha watu, wamegombana, alafu umekuja kanisani kusema Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba kinyume na hivyo vitu vyote tunaviondoa kwenye maisha yako, alafu baada ya hapo ukasimame kwenye nafasi yako. Na ukishasamehewa, kinachofuata ni kuamini kwamba kweli umesamehewa. Amina. Baada ya kusamehewa, usirudie rudie kukiombea toba kitu kile kile. Amini kwamba Mungu anasamehe mara moja na hakumbuki tena. Amina. Kama kuna watu ulishajitenga nao kinasaba, nikupe haya maarifa, usiwatajetaje tena kwenye maombi yako. Amina. Ulishamwombea toba fulani, najitenga na fulani, naondoa nasaba zake ndani yangu, tulishawahi kuwa na mahusiano, ila sasa naondoa. Usimwombee tena mwezi wa tatu, ukamwombea na mwezi wa nne. Mungu akisha kutoa anakutoa mara moja. Kumbukumbu isibaki kwenye kichwa chako kwa damu ya Yesu. Amina. Tunakwenda kuomba, simama. Toba ya leo ukaiamini, ukaiamini kwa damu ya Yesu Kristo. Wasiondoke hivi hivi. Ulisema ishara hizi zitaambatana na Watakaoamini. Kuanzia sasa aliyeamini, ninashusha nguvu za Roho Mtakatifu zianze kushuka ndani ya kama umeme. Yes. Wakati wanasema tu asante Yesu, na wasikia wanajazwa Roho Mtakatifu. Yes. Roho Mtakatifu anza kutembea, anza kutembea. Wamekanyaga eneo la madhabahu ambalo ni la kiahadi. Ninasikia unashuka ndani ya mtu kwa nguvu za ajabu. Kuna mtu anaposema asante Yesu, nasikia unashuka ndani yake kama umeme. Nasikia unashuka ndani yake kama umeme. Asante Yesu ni neno la imani. Yes. Nasikia ujazo wa Roho Mtakatifu unapita, ujazo wa Roho Mtakatifu unapita, ujazo unapita, ujazo unapita. Huduma tano, huduma tano katika jina la Yesu Kristo. Wainjilisti, wainjilisti, natuma damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ipite katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Yes. Rudini mkae, mbarikiwe. Tutawatafutia marafiki wanne wa kufuatilia. Rudini mkae wakati tu
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yoyote aliyekamatiwa nafsi yake, yoyote aliyekamatiwa nafsi, wakanajisi nafsi yake kupitia kwenye ile madhabahu iliyopokea sadaka, ile madhabahu na yule kuhani, ile madhabahu na yule kuhani na yule initiator, ninatuma moto, fire!
moto, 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 moto kwenye madhabahu, moto kwenye madhabahu.
Roho ya mauti, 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 kora baba baba baba.
Ninakuita roho ya mauti pale ulipo, ninakuita roho ya mauti na kuona popote ulipo, roho ya mauti, ninakuwasha moto, roho ya mauti,
Damu ya Yesu ni moto. Haya, moto upite.
moto, moto. Anasema hutapanda daraja. Yoyote aliyesema hutapanda daraja, yoyote aliyesema hutapanda daraja, ninasema utapanda, utapanda madaraja, utapanda madaraja. Yoyote anayekuzuia kupanda madaraja, funga. Atasafiri, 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 atasafiri. Haya, moto, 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 moto. Atasafiri, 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 atasafiri. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu, kwa damu. Unatoka, unatoka. Ramasekere ya boko nguvu rakoko. Naifungua, naifungua, naifungua. Naondoa roho ya umaskini. Naifungua, naifungua, naifungua. Na kutamkia utakuwa na kwa jina la Yesu Kristo. Peleka pale kwa ombezi kwa jina la Yesu Kristo. Ramaseterebo. Jikaze dada kwa jina la Yesu Kristo. Jikaze kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyotolewa sadaka kubwa ikatamkiwa hawatatulia na mwanamke mmoja. Ninamtoa Benja kwenye mashambulizi, depression, sonona,